Nawaambia sio vitu vinapatia watu amani na furaha, kwa maana kuna watu wana vitu, lakini akifungua mdomo akuelezee maisha yake, unasema, unaweka mikono kwa kichwa. Kinachopana furaha, kinachopana amani, unamkuta mtu anatulia ni Yesu. Anaweka sukuma wiki ndani na Yesu iko juu, amani iko. Ndo hata wewe unamtamani na vitu vyako, unaanza kumsikilia wivu, kumbe yeye hana, lakini ana Yesu tu ndani.
Amen.
Ukitaka kuwa na amani mwite Yesu.
Yes.
Ukitaka kuwa na furaha mwite Haleluya, haleluya.
Yesu.
Twende mara moja kwa Bible zetu. Sasa kwa hii dakika nataka niongeze kitu kwa kinachosema uharibu mipango ya adui juu ya maisha yako ili ukae vizuri kwa msingi. Uharibu mipango ya adui juu ya maisha yako ili ukae vizuri kwa msingi. Daudi ametufundisha kwamba adui wa Daudi walikuwa wanaulizana atakufa lini ili jina lake lifutwe. Twende kitabu cha Luka sura 7 mstari wa kwanza. Luka sura 7 mstari wa kwanza tunaenda kwa nne. Mipango ya adui. Huwezi faulu wakati umeachia adui yako nafasi. Amina. Huwezi kukaa vizuri kwa hiyo msingi wakati adui bado ana nguvu nyingi. Luka 7:1 tunaenda hadi 4.
Luka 7:1 nasema hivi.
Ndiyo mama.
Alipokwisha kunyamaza,
Yesu alikuwa anazungumza, baadaye akanyamaza.
maneno yake yote masikioni mwa watu,
Aha. Masikioni mwa watu akifikisha ujumbe.
Akaingia Kapernaumu.
Kapernaum.
Na mtumwa wake akida mmoja hawezi.
Na kuna akida ambaye mtumwa wake alikuwa hawezi. Sijui nini hawezi, sijui nini hawezi, lakini kuna akida ambaye mtumwa wake alikuwa hawezi.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Karibu na kufa. Alikuwa amegonjeka.
Naye ni mtu aliyempenda sana.
Na alikuwa anapendwa na huyu akida, lakini upendo ya akida haikuzuia magonjwa kuingia kwa huyu mtu mpaka akakuwa karibu na kufa, wakitazama.
Aliposikia habari za Yesu,
Lakini akasikia habari za Yesu,
alituma wazee wa Wayahudi huko kumuomba aje amponye mtumwa wake.
Sikia, endelesha mama.
Nao walipofika kwa Yesu,
Wanani walifika? Wazee wanafika kwa Yesu, wanatumwa na akida.
Walimsihi sana wakisema, amstahili huyu umtendee neno hili.
Geukia jirani muulize, unastahili kutendewa mema? Mami, samahani, unamaliza?
Ine.
Ine, yes. Nataka mgeukie tu jirani muulize, kwenye hii conference unastahili kutendewa mema? Akida ni mkuu wa majeshi. Huwezi kuwa mkuu wa majeshi hukusoma. Kuna condition hapo. Ili uwe mkuu wa majeshi, uwe umesoma, uwe umepata grade fulani, una cheo fulani, ndio unapewa sehemu ya kikosi cha maskari ukilinde, kwa maana wanajua utakiongoza. Kuwa kiongozi ni kulinda na kutetea. Lakini kati ya hawa, angalia, si mtoto wa nyumbani kwake, lakini alikuwa anapendwa tu na mzee, lakini si kijana aliyejizalia. Na magonjwa ikaingia kukamata huyu kijana ambaye akida alimtegemea. Adui akikuja kwa maisha, huja anakuja chukua kile anachokitegemea. Ndio maana ataka ya kwanza unapata katika maisha ni kukutoa kwa imani ya Yesu Kristo. Kitu ya kwanza adui atashambulia kwa maisha yako ni kile kinacholindwa, kinachotuma unalindwa na Mungu, na ni kitu inaitwa imani. Kumkataa Yesu. Na tusidanganyane, so angalia hata pale kwa plot ukikosa pesa kulipa, unaanza kunung'unikia hata Mungu, na nilikuwa maombeni nikakosa, nimefunga sijapata pesa kulipa nyumba. Hii si wewe, ni ibilisi anakuja kuhubiri imani yako izofike uaibike. Usikubali kila wazo itakayokujia kusema Mungu hawezi. Hakuna anayeweza duniani na mbinguni kama Yesu. Kila wazo ya kukujia kwamba ameshindwa kwa hili, sema uko muongo. Na hii roho, kwa maana mnaposhikamana na mtu mnachangiaka madhabahu. Hujaona hata Yule rafiki yako wa karibu, ule besti wako, sijui niveau kwa Kenya wana vitu vitu vyao vingine, besti sijui kama rafiki nini. Mkishirikiana sana na mtu, unaona hata wewe naye mnaanza fanana, hata kisayansi iko hivyo. Kuna kaushirika fulani, wewe naye mnakuwa kama mnaanza kufanana fanana, mkikubaliana na madhabahu inakubaliana. Ndio maana niwaambie hata mami, mnajua kwa nini pia hata katika ndoa zetu kuna shida? Kwa maana haujui kwamba mfanyakazi wa ndani na anakuja na madhabahu yake ndani. Kadiri tu analala kwa hiyo nyumba, kadiri anachangia na ninyi chakula, kadiri mnakuwa humo ninyi wote, akiwa na Mungu ambaye yuko na nguvu zaidi yenu ninyi, anaweza kuwatawala na mtu wa kazi nyumbani. Kwa maana kwa masuala ya kiroho hawaoni kimo wala umri, wanaona aliye na nguvu kiroho kuliko wengine.
Amen.
Na yule aliye na nguvu kuliko wengine ndiye anaweza kutawala wale, mutake wala msitake, mpinge wala msimkubali, atawatawala, kwa sababu kutawaliwa katika ulimwengu wa roho sio chaguo, ni shuti, ni kulazimishwa. Anga huwa inalazimisha. Ndio maana kwenye anga ya Kenya kuna ukame, lakini pale kwetu Kongo wamekufa watu zaidi ya 100 na mvua. Kwa maana ni malazimisho, si kutaka. Pale wanaomba mvua ikome ikate, watu wanakufa zaidi ya 100 na magari yamepelekwa kwa hii wiki hapa. Lakini unaona hapa tunapigwa na jua, ni mambo ya kiroho. Sifa kwa Yesu. Hakuna anayechagua jinsi atakuwa kiroho, lakini tunachaguaka imani ili imani iongoze kiroho. Sifa kwa Yesu. Atukuzwe Mungu wetu. Haleluya. Na huyu akida, sijui kwa madhabahu yao, kwa maisha yao, sijui kwenye familia yake kulikuwa nini, hatujui nini ilikuwa imekuwa hapa. Na akaona mtu akigonjeka, walienda kwa Hosia maskani, haikuwezekana. Mwisho akasikia habari za Yesu, akatambua kitakachonisaidia ni mimi kumfikisha mtu kwa Yesu, lakini sina mamlaka, sina hiyo uwezo ya kufika kwa Yesu, na kuna wale Mungu amewachagua. Kwa hiyo kuna wale wamechaguliwa na Mungu kufanya hizo kazi. Kwa sababu hiyo akaenda kwa wazee kuliko aende kwa Yesu. Sijajua Mungu aliweka nini kati ya wazee. Usione hao wazee wanakaa kimya, wanaangalia kama hawaoni, wameshaona mengi, macho yakatulia. Ndio wanasema kwa Kiswahili hapo nyumbani kwamba mzee anayekaa chini anaona mbali kuliko kijana anayesimama. Ye mzee anakaa kwa kiti, lakini anaona huko ambako kijana hajafika. Ndio maana ukitaka kuishi pia kwa misingi ya imani, nakupa shauri, jifunze kuwasikiliza wazee. Huwezi fanyikiwa na huna roho ya kusikiliza wazee. Hata mbinguni vijana hawako, kuna wazee 20 na yaani ukiendaenda huko unatangulia tu, lakini subiri uwe mzee. Mbingu zimewekewa juu ya nani? Ya wazee. Paulo anasema kwa Timotheo kwamba wazee watawalao vema wanastahili nini? Heshima. Huwezi weza kaa kwa msingi wa imani na dharau kwa wazee, utafeli. Akaambia wazee, sasa nawasihi mnisikie huko, mwambie Yesu kwamba mtu wangu hawezi, anaumia, anakufa, anafariki, anaondoka dunia, na kitakachomsaidia ni wewe Yesu kuja. Sikia wazee, sema wazee. Ai, sema wazee. Unajua wazee, unajua sisi tukienda omba tunafika kwa kono, unapiga magoti, si unatulia Yesu akusikilize, akusikilie huruma. Lakini wazee wanakuja na confidence, kwa maana ni wanani? Ni wanani? Wanaambia aisee, wewe si ndio Yesu? Si ndio wewe? Yesu Kristo, si unaponyaka? Malaya huko na wasamehe, samehe dhambi bure. Watu wangu tunasema nafanya mambo, sisi ni wazee wa hiki kijiji. Tunasema hivi, huyu akida ana haki ya kutendewa mema, kuja umponye mtoto. Hapana kutuma mtu, fanya nini? Kuja twende umponye, kwa maana ana haki ya kutendewa. Wanani wanasema? Wazee. Ulisikia Yesu anasema siendi? Ulisikia Yesu anasema sikuje? Hata Yesu anaheshimu wazee.
Amen. Pastor.
Haleluya.
Ya tano inasema Maana alipenda taifa letu,
Ya tano, sema mami, sema. Alipenda taifa. Pale ndio nilikuwa nataka niporomoke.
Naye alitujengea sinagogi.
Sikia. Sasa Wazee nguvu wako nayo ni gani? Pale ndio nilitaka fika, ni ushuhuda ya akida.
Amen.
Huwezi dumu kwa msingi ambao ni Yesu Kristo na ushuhuda mbaya.
Hakuna.
Watu wengi wameharibisha ushuhuda yao. Ni Wakristo chache nje huko wana majina yao, lakini bado wanajiamini kwamba tutamwendea Yesu. Hata ukiendea Yesu na ukiendea wazee na una ushuhuda mzuri, uamini kwamba mtafeli.
Hey.
Ndio maana Yakobo anasema mnaomba mjibiwe, kwa maana mnaomba vibaya. Narudi kwa kile kapointi. Wazee walikuwa na uhakika, kwa maana Yesu atatuuliza, huyu mnakuja kumsemea ni nani? Kabla Yesu hajauliza, wakasema anapenda taifa na ametujengea sinagogi, kwa hiyo ana haki ya kutendewa mema.
Hey. Amen.
Sifa kwa Yesu. Nataka ujifunze kitu. Umeweza okoka na unakuwa kwa msingi. Haleluya. Lakini kama hujakuwa na matendo mema, na mbinguni sio yako. Kwa maana Yakobo anasema imani pasipo matendo Sasa uko kwa msingi gani na matendo gani?
Imekufa.
Ndio shida. Niwakumbushe kwamba kule kwa Mungu kule mbinguni hakuna baa, makao huko hawapo, walevi hawapo. Kilichofanya wakorofishane huko kiburi. Sema kiburi.
Kiburi.
Lakini si rahisi usikie tunamtenga mtu chache juu ya kiburi. Anafanya worship na iko na kiburi zake. Sasa tunamsema tumvumilie kwa maana na nini? Ana kiburi. Kwa hiyo atulie hapo, ni makuni tena jana. Ukitaka ishi vizuri kwa msingi ambao ni Yesu Kristo, na uweke kando kiburi ya aina yote. Linda ushuhuda yako kwa nani? Kwa wazee. Utadumu kwa misingi, na madhabahu ya nyumbani ikiinuka, kuna wazee wataongea.
Amen.
Nasema uheshimu wazee, wataongea.
Amen.
Heshimu baba wa kiroho, wataongea. Wataongea wakiwa na nguvu gani? Ni ushuhuda ya matendo yako. Yesu njoo kuja. Sikia najiuliza hao wazee ilikuwaje? Yesu wewe huyu, sisi tunakutafuta hapa, ulikuwa wapi? Niko hapa wazee wangu, kuja kama. Kuna kijana anasumbuka sumbuka, acha kuongea kwa watu, kuja kwanza msaidie huyu, kwa maana bwana wake analipenda taifa. Na sinagogi iliyohubiria ndani jana ni yeye amejenga, na hawa wajane na mayatima amewasaidia, na mtaa wetu na amani kwa sababu yake. Kuja umtendee mema.
Amen.
Unapopiga magoti na kuomba utendewe mema, kuna kumbukumbu gani kwa wazee wako? Kuna kumbukumbu gani chache yenu? Kuna kumbukumbu gani katika kitabu ya kumbukumbu? Mungu anaambia Musa, ili msisahau mliwahi kuwa watumwa, andika kitabu, nyaraka ya kumbukumbu la Torati. Mtakapoanza kula mema, msijisahau kama mliwahi kuwa watumwa.
Amen.
Wacha kufuta kumbukumbu. Kumbukumbu ni andika, itakusaidia. Ndio maana wengine watakufa na Yesu akiwaangalia, kwa maana walikuwa hawajaandika matendo mema kwa misingi, kwa vitabu vya wazee wao. Unaweza usione na thamani leo, lakini tumeelezwa kwamba kesho Sunday conference yetu inaisha, tunapanda gari tukifika Nairobi, wamoja wataenda Jomo Kenyatta Airport, wengine wataenda na Uber, na itakuwa mwisho. Tunaweza tusionane tena duniani mpaka paradiso. Kwa hiyo ukichukulia poa leo mbele ya Ibrahim, mbele ya Yesu na mbele ya nani, tunaweza kukutana nasema siku tulikuwa Kayala. Mungu hafanyi kitu kwa bahati mbaya, anafanya kitu akimaanisha. Hivi leo umepata neema, hivi leo umepata neema, geuza mawazo na mtazamo wako kwa wazee. Nikisema mzee, nasema baba wa kiroho.
Amen.
Sifa kwa Yesu. Unajua watu wanasema nimeshaokoka, mimi sina shida na watu tena, watu wakinichukia Mungu akinipenda ni bure. Utapendwa na Mungu bila watu? Itawezekanaje unapenda Mungu usiyemuona ukamchukia ndugu yako unayemuona? Tushuke kidogo pale Luka hiyo hiyo tu. Matendo ya Mitume 10, sorry. Matendo ya Mitume 10. Nataka niongeze kitu kabla tufungue ingine kakitu kidogo. Haribu mipango ya adui ili uishi vizuri Katika msingi ambao ni Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 10:1, 1, yes. Nataka kupata kitu, tunaenda nayo mpaka ile hivyo.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio.
Kuna mtu wa Kaisaria aliitwa Kornelio. Hawa si Wayahudi, hawa sio Wayahudi.
Akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia.
Leo ninaongelea tu maaskari. Hawa ndio kikosi kiliitwa Kiitalia, Mkaisaria.
Mtu mtaua,
Mtaua, yaani mtu mpole, mtu mzuri,
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
na alimpenda Mungu, Yeye pamoja na nyumba yake yote walipenda Mungu.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
Alikuwa anapatia watu nini? Alikuwa anapatia watu, lakini Yesu Myahudi alikuwa tu unampenda Mungu, na ile roho ya kupenda Mungu ikamfanya awe anapatia watu sadaka nyingi.
Na kumwomba Mungu daima.
Na hakuacha maisha ya maombi. Unajua kwa nini hatufaulu kuishi kwa msingi? Tunabaki na mguu mmoja. Kwa Yesu hakuna mguu mmoja. Na katika vita vya kiroho Mungu hakutupea silaha moja. Kuna pale inatakikana maombi. Mfano Yesu akiomba jangwa, mjaribu alimjia, alimwambia geuza jiwe iwe mkate. Akamwambia mtu hataishi tu kwa mkate. Akamtosha kwa maneno, akampeleka kwa maandiko, akamwambia ujitupe, ataagiza malaika. Akasema naye kwa maandiko, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kuna wakati Petero alimuonya Yesu akasema, Bwana, unaenda Yerusalemu tena wakati watafuta kukuua huko, na kataa, hatuendi. Yesu akatumia silaha kali, akakaripa, akamwambia wewe shetani, toka nyuma yangu. Kuna nafasi alienda, maandiko yanasema akaomba, Baba, kikombe kinipitie. Yaani kwa vita vya kiroho unalazimika kuongezeka kulingana na kuongezeka kwa nguvu ya adui. Kwa maana kuna tekniko nyingi, anaweza kukupiga kwa hii, ukibaki na hii silaha moja akaongeza nguvu ya silaha yake. Nasema kwamba shetani hana nguvu katika kutenda, lakini shetani iko nguvu katika kupanga. Ni mpangaji, na akipanga usipokuwa makini anakumeza na imani yako. Asante baba, poromoka, shusha kitu, endelesha usomi.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona maono waziwazi Kornelio
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio.
akamwambia, Ndiyo.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Ndiyo. Akasema nini? Nini Bwana?
Akamwambia, sala zako za sadaka na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu.
Zimefika. Meza mate, utabaki hivyo kidogo, unisamehe. Sikia niwaulize. Juzi tumeambiwa na mtumishi wa Mungu Apostle Matias kwamba kuna watu walienda mkazi na bila kupata feedback ya Mungu. Si ni kweli? Sasa kama mtu mwenye hana feedback ya Mungu anajiita apostle, mtu hana feedback ya Mungu anajiita bishop, Kornelio angekuwa nani? Ni mafundisho. Kornelio alikuwa ni mtu wa ajabu, kwa maana yeye na Mungu wanafanya nini? Wanaongea, anamwambia ise, sala zako, maombi yako, zile sadaka ulikuwa umepeana kwa watu huko, hapana, ni mimi, zimefika mbingu, mbingu zimeandika. Lakini kuna shurti. Sema kuna shurti. Huwezi kaa kwa msingi ambao ni Yesu Kristo na haujaheshimu kanuni za kukaa. Utakaa na unatelezeka, unaanguka. Bwana jana wangapi wamekufia kwa imani? Hii imani. Wangapi wamefia madhabahuni? Na nikuulize, Musa amefia wapi? Si madhabahuni? Alienda Kanaani, mbona hakuenda? Mtu ambaye anaitwa kwa Kutoka sura 7, wewe ni Mungu kwa Farao. Mtu ambaye anaitwa Mungu kwa Farao, mambo inateleza kwa msingi, anabaki njiani. Wacha kucheza na imani. Maliza mambo.
Sasa basi, peleka watu Yafa,
Sasa basi, kwenda Yafa,
ukamuite Simioni aitwaye Petero.
Petro.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Sikia location, mpaka Mungu iko napana location ya kwenye Petero iko.
Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Amen. Mpigie mami makofi. Amesoma vizuri. Kale kaneno mami umesema vizuri. Atakueleza ya kupasayo. Mpige tu mami makofi, msoma vizuri. Nauliza, kama Mungu ndo mnadili naye, alikutumaje kwa mzee? Kama umekuwa na maono, unaenda prayer mountain, mnazungumza na Mungu, simumalizie huko, urudi huko super servant of God, urudi huko apostle mkubwa, big apostle, big prophet. Lakini huwezi kuwa big prophet, huwezi kaa kwa msingi ukaperform kwa maisha ukafanyikiwa, kama haukukaa kwa wazee wakupe jinsi wanavyokaa kwa msingi. Sifa kwa Yesu. Malaika alimwambia, mimi sitaongea vile ambavyo nimeshawekwa kwa Petero. Vile wamewekwa kwa Petero ndio hivyo. Yesu alipana mfano mmoja kwa Luka 16 kwamba Lazaro alifariki akaenda mpaka kwa kifua cha Ibrahim na vidonda vyake, na tajiri alifariki akaenda jehanamu, mahali pa mateso. Na siku moja tajiri aliinua macho akaona Ibrahimu anamshikilia Lazaro, akasema, Baba Ibrahimu, sema na yule kijana alikuwa anakula na imbwa zangu kwa meza, aje atie kidole kwa maji anishushie huku vitu vinawaka. Ibrahim akasema, unajua haiwezekani kwetu huku tuliko na kule nyinyi. Akasema basi umtume. Sikia, ako nampania amri. Mlisikia Lazaro anajibu, si mfano ya Yesu. Utajibu je mbio mbio wakati uko kifua ya mzee? Anakaa kwa kifua ya mzee, anakaa, anatulia, akijua zoruba ikija hakuna mchezo, baba iko. I say, acha niseme kitu. Baba anaitwa mlango, sema mlango.
Mlango.
So unaona vile ukiwa nyumbani, sisi wa baba, kwa mama huona mnasinzia sana. Baba akiwa nyumbani, mama anasinzia. Kwa nini? Anajua baba yuko. Kwa maana baba ni nini? Ni mlango. Anajua hakuna kitakachoingia wakati mlango umefunga. Baba ndio anajua siri. Tuko katika amani nyumbani, kwa maana yeye yuko hapa, yuko kwa kitanda na yuko huko nje akilinda. Au nakosea? Subiri aende. Hata mke wangu nikimpigia simu, mami, habari yako? Sasa mnakuja lini? Hata leo sikusinzia watoto nini? Ni kwa sababu hakujiamini, alijua kama dadia yuko, chochote kinaweza kufanya nini? Kinaweza kutokea. Lakini baba akikuwa, chochote hakiwezi tokea, kwa maana yeye ni nani? Ni mlango. Hakuna wewe tajiri pamoja na dharau zako huwezi kunifanyia chochote. Nimekuwa kwa kifua ya nani? Ya baba Ibrahim, mzee wangu. Ibrahimu ndio anajibia. Wanauliza Lazaro, Ibrahimu anajibia. Ndio maana wewe mwaminifu kwa church, fanya mapenzi ya Mungu, kazi ya kuomba, acha baba naye afanye.
Amen.
Sasa wote tunajazwa Roho Mtakatifu, tunataka tuangushe mapepo. Atakayeanguka na pepo na atakayeangusha mwenzake ni nani? Church itajengwa na nani? Wewe tafuta pesa, jenga church. Baba, naomba ufanikiwe kwa kazi zako katika maisha, ndoa yako ifanikiwe. Unaleta dhabihu, unaleta moja ya kumi, unatolea sadaka, unafanya hiki, kanisa ya Mungu inaongezeka. Baba wa kiroho anakuombea katika unyenyekevu wako, utaona vitu vinaendelea. Watu wanaenda kwa waganga, hawatakuweza huko kifua ya nani? Ya nani? Wakikuuliza wewe utajibia, baba anafanya nini? Ibrahimu baba, sema na kale kijana, katie kidole kwa maji, kaniangushie vitu vinawaka. Ibrahimu akasema haiwezekani. Baba Ibrahimu, kamata kale kijana, ukatume huko, kazungumza na wandugu yangu, nina wandugu zangu wengine watano, wakikufa wakikuja hapa, kuko mateso. Ibrahimu, tuonee huruma, mtume kijana. Ibrahimu akasema wasiposikia Musa na manabii, hata mtu akitoka wafu hawatasikia. Hauna haja ya kumtuma mtu ambaye kwa miguu ya nani? Ya baba. Pikia jirani mwambie twende kwa miguu ya baba ndo tufaulu.
Amen.
Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Sasa akashuka. Kwani imekuwaje?
Mtu alikula na mbwa zangu, mtu alikula mifupa, alikula uchafu, lakini wewe Ibrahimu unaweza kusema kwa niaba yake. Ndio. Ni kwa sababu Lazaro alikubali chochote kitakachotokea, lakini ajenge adumu katika ushirika wa yeye na Mungu, yeye na Yesu Kristo.
Amen.
Ijapo vipindi vigumu, ijapo majira magumu, usikubali uongo wa shetani. Kaa kwa misingi ya kweli, kaa kwa imani ya kweli, kaa vizuri na baba wa kiroho, kaa vizuri katika matendo mema, kaa ukishuhudia baba yako wa kiroho mema, kaa ukishuhudia kanisa lenu mema, kaa ukishuhudia wewe mwenyewe mema juu yako, utafaulu.
Amen.
Unajua dunia ina mambo ngapi? Kuna watu wana roho za dharau. Nina rafiki yangu mmoja ni mtu mkubwa sana, yuko Germany, na alifanya conference na akanitia kwa posters kama hivi niko hapa, na nililipa ndege. Alikuja na wazungu kama sita, na nikalipa ndege, tukakutana kwa nchi fulani ya Afrika pale ambapo tulitakiwa tufanyie ile conference. Nilipofika nikatambua kitu cha kwanza, kwenye kwa hoteli wao wanakaa na kwenye mimi nakaa ni kutembea kama dakika 15. Sasa mimi najiuliza, wananiweka hapa wao huko, niliuliza hivi wao wanaendaje? Maana nilipopokewa na mimi airport nilijua tunaenda wapi, tuko fasi moja, lakini mimi yangu ikaenda. Oh, tulivyokuja chache, unaona nakuja kunapita kama nusu saa wala saa nzima ndio nao wanafika. Wakati niko kama mmoja kati ya walimu, tulikuwa tumetumiwa vitabu ambavyo tutafundishia hapo kwa email. Nikatambua roho ya madharau. Roho ya madharau ni mbaya.
Sana.
Nikakaa tu kama mtu mzima, lakini moyoni nikawa sina tena furaha. Siku ya kwanza conference yetu sikupewa nafasi. Siku ya pili sikupewa nafasi. Siku ya tatu sikupewa nafasi. Siku ya nne nikapewa dakika 10. Kusema basi tuna, kwa maana ilikuwa inakamata Afrika, mimi nilikuwa nawakilisha Kongo. Akasema tuna mtu wa Mungu kutoka Kongo. Ndio anaongea na tunataka kumpa kama dakika 10, unajua tena tumpe dakika 10 tunayewasalimu na isizidi hapo. Vikwazo bado. Nikasema kwa dakika 10 niko kwa posta huko, posta huko. Watu wanakuja wanataka wasikie kitu, vitabu nimetumiwa. Kitabu hiki ninaweza kuongea kwa dakika 10. Walituambia conference ni siku 5. Kila mtu na kila siku dakika zake 45. Sasa mimi napewa 10. Hata ile 45 ya hata moja sijapewa. Nikavumilia. Dakika zangu 10 nilisimama na Mungu akanipa neema. Nikaongea dakika 9. Hiyo moja nikaiwekea mwongozo wa ibada. Nikarudi nikakaa. Hiyo siku ikapita. Sunday kulikuwa maombezi ya watumishi wa Mungu, tukamaliza. Siku ya kwanza asubuhi Monday ilibidi nirudi airport, nirudi nyumbani. Ndege yangu ni ya saa 9 usiku, na kanuni unatakiwa ukisafiri na Rwandair unapaswa kuwa airport saa 2 kabla ya flight yako, ndio shurti ya Rwanda. Sasa mimi napiga simu, amefunga simu. Ndatokaje hapa? Hata kubook Uber sijui. Hata kama ni nini naweza mimi sifahamu. Ambaye anavifahamu ni huyu. Na amefunga simu. Nikakumbuka hapana kudharau mtu. Kuna kijana church alikuwa kama tu hao ambao wananilinda kwa nchi tukikula. Aliniomba, mimi si kawaida yangu, sipanangi namba yangu ya simu mahali na usilombe sikupe. Sasa ule kijana akaniambia, nani nahitaji unipe namba ya simu. Nikamwangalia sasa. Acha tuongee na apostle wako kabla nikupe hiyo namba. Basi nikaona ananifuata sana, nikampa namba, kumbe ndio Yesu. Sema Yesu. Njia za Yesu ni za ajabu. Sasa njia za nani? Unajua nilikia kumbuka kama kuna kijana aliwahi kuni flash kwa simu yangu, nikamtafuta. Sasa kijana, si wewe ulichukua namba yangu? Sasa mimi nimebaki saa 1:30 ndege hii iende, na nikibaki tiketi inakwisha, na hapa hakuna amani, ndarudi je nyumbani? Fanya chochote uwezalo kufanya uniokoe. Akasema nina rafiki yangu ni wafundi gari, ana gari mbovu, lakini naweza tembea. Nikasema huyo huyo.
Alete. Walikuja kunichukua, naingia kwa gari. Mimi mwenyewe nimepumua, nimehema kweli, napelekwa airport, napima namba njia yote, haimefunga ise, nafika nawapa kitu kidogo, naingia. Wanasema kwa nini mbona umechelewa? Nimesema hiyo ni mambo mengi, ni mambo mengi, mkiniacha hapa mwenyewe kwa embassy ya Kongo niko hatarini, niko karibu kufa sasa. Nikakaa chini pale kwa skani, nikakaa nikasema kama mtaki niondoke, nakaa mnipeleke embassy ya nchi yetu. Wakasema acha tusilete shida na Kongo, peleke mbio mbio. Naenda cheki yani kwa haraka, naenda naingia hapo. Mimi ndio naenda kaa huko, anasema dakika 5 10 upande kwa ndege. Nilivyokuwa kwa ndege napima haipiti, tunaruka. Mungu akanipa neema nikafika nyumbani. Kitu nilichofanya na mimi ya pili, na mimi nikamblock. Roho gani? Ya madharau. Lakini ilitokea sasa wale wazungu wanahitaji kuja Kongo, si umewaonyesha huyu ni kutoka, na wao wana haja ya kuja Kongo kutafuta madini, kwa maana wazungu na mambo mengi, wana Bible na chini ya Bible kuna vingine. Tunataka kwenda Kongo kupata nini? Madini. Na hivi tuna huyo mtu wa Kongo utuunganishe. Unajua kusemaje? Amekufa kitambo. Sasa nikuulize, wewe mtu unatoka na wazungu wako Germany, unakuja na mamilioni yako ya dola, nitaisomba mimi? Unajua, unapoonesha mtu roho ya madharau, unakataa kuishi kwa amani, kwa maana hujue nani atakuwa nani kesho. Lakini sikujua kwa bahati gani Facebook, mimi naona mtu ameniandikia na mjibu. Asa wewe si Askofu Mika? Nasema yes, ni mimi. Hujakufa? Nasema mimi mzima kabisa. Tena mzima katika Bwana na wala mpango wa kufa mimi sina. Niko salama. Mama, tuangalie Mathayo 13 3:37. Ni wala mpango mimi sina. Wakasema mbona tumeambiwa na bishop fulani kwamba wewe umeshahamishwa. Nikasema mimi nipo. Nipo.
Mathayo
13 37. Sema roho ya madharau. Kuna watu juu ya roho ya madharau hawawezi kaa vizuri kwa msingi. Wanaokoka, wanampenda Mungu, lakini wana roho gani? Sasa ujiulize, kati yetu hapa nani mkuu kuliko mwingine? Nani bora kuliko mwingine, wakati wenyewe tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo?
Amen.
Tunazidiana vitu duniani, lakini wote wana wa nani? Tuna wazee tunawaheshimu na wote tu wana wa nani? Geukia jirani, sema wacha roho ya madharau. Unaweza peleka mwenzako binadamu kwa hiyo hali hiyo? Nimeaga familia, nina mke na watoto. Sasa wakuja kusikia tu baba yenu alifariki huko alikoenda.
Haujatusimulia vile ulipatana kwa Facebook na hao wazungu, na ni nini ulifaidikia?
Na wao wazungu sasa. Mimi sasa nilikuja kufaidika kwa maana wazungu wakamtambuka, wakaniunganisha na Mkenya umoja iko hapa hapa Nairobi, Umoja inako kuna Mkenya mmoja hapo ambaye naye tulikuwa kwa hiyo conference akiwakilisha Kenya. Kumbe baada yangu Mkenya naye alipita akasulubiwa. Sasa watu wawili tuliosulubiwa tukajenga urafiki wetu ya wawili waliosulubiwa. Huyo Mkenya ndio alifacilitate mimi na hao wazungu, yeye ndio aliwapatia Facebook yangu. Walipokuja sasa Kongo, walikuja na Mkenya wakamwacha yule aliyetuunganisha, wakaanza dili na mimi na Mkenya na tukafaidi mambo ya duniani.
Amen.
Hakuna utajiri kama ushirika na Mungu na watu. Ishi vizuri na Mungu, ishi vizuri na watu, utafanikiwa.
Amen.
Tusomee 13 37.
Mathayo 13:37.
Yes.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema nini?
azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Yes.
Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Ndio. Ni wana wa yule mwovu.
Mwovu.
Amen. Yesu anapana mfano ya mpanzi.
Ama mpandaji mbegu. Anasema mtu mmoja alienda kupanda mbegu, alilima shamba, akaja na mbegu, wakapanda mbegu. Walipopanda mbegu, walisubiri ianze kumea, walitegemea kuona ngano, walitegemea kuona mbegu walipanda. Kumbe walipopanda mchana, usiku adui alikuja akapanda magugu. Nikukumbushe hata mafundisho unayoipata hapa, shetani anaweza kuwa interpreter mbaya kwa masikio, akakupa tafsiri sio sahihi.
Amen. Amen.
Sifa kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa maana kusikia ni kutaka. Walifanya kazi nzuri mchana, walipanda mbegu mchana, lakini usiku mwana wa uasi adui alikuja naye akapanda mbegu kinyume na mbegu walizozipanda, na walishtuka mimea ikiota, uchafu inakuwa, magugu inakuwa, mafundisho sio ya kawaida, mafundisho ya msingi potovu, mafundisho ya kuoana wao kwa wao.
Mhm.
Mama alituambia jana, ya wanawake kwa wanawake, ya wanaume kwa wanaume, mafundisho ikabadilika, imani ikabadilika, na wanafunzi wakauliza, watumishi wakauliza, Bwana, tulipanda ngano, magugu imetoka wapi? Acha kuwa na mafundisho kinyume na imani yenu.
Amen. Mm.
Sifa kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ondokana hiyo.
Mm.
Hiyo mafundisho yanaongoza barabarani ndio inafanya usidumu katika imani.
Mm.
Kuna maredio zinaitwa za Kikristo, lakini ni za Kikristo ya Jesus Exalt. Ni imani moja. Inaweza kuwa redio ya Injili, lakini ni ya wa Seventh Day na wanahubiri.
Mm.
Hapo kwetu kuna dini inaitwa Branhamism. Wanamwamini ni mtu. Inaweza kuwa wanahubiri ni Injili lakini wa Branhamism. Inaweza kuhubiri Injili ni Catholic Church. Wanaweza kuhubiri Injili lakini Mkenya mmoja anajiita Mungu. Nasikia kuna mmoja na mandevu hivi anaitwa Mungu. Iko na church yake pale Kayole hapa Mosque. Unaingia hivi kuna kanisa moja kwa hema hapa na makanisa mengi tu makubwa. Ana ndevu ndefu, yeye anakujua kama Mungu. Watu wanavaa makanzu ndefu ndefu ndio washirika wake. Sijui mshamuelewa huyo. Inawezekana. Mimi nilikuwa Mombasa. Nilikuta kuna chache hapo na watoto wanakula meza ya Bwana lakini kwa gharama. Kisha kula meza ya Bwana kuna sadaka ya 1, 2, 3 inapita kwa New Life. Meza ya Bwana inaitwa, mnatoa sadaka ndio mnakula meza ya Bwana, na unaweza kukomboa meza ya Bwana unaipelekea ndugu yako mgonjwa nyumbani. Si ni hivyo? Hamuonaki? Sasa usifuate fuate imani, fuata ile imani mliowekewa na mzee. Ndio maana Paulo anasema na Petero, tumeweka misingi kwa imani ya mitume na manabii. Hapo hapo kwa misingi ya mitume na manabii, sio kuzunguka TV ukiiga imani. Sisi kanisani kwetu watoto wakule meza ya Bwana. Sharti ya kula meza ya Bwana ni kubatizwa na kujioji kama una shida na Mungu. Unajiuliza, niko na shida wala sina shida? Ukisema sina shida, kula. Ukisema niko na shida, wache ipite. Sasa huko inapewa watu wanaigombolea na pesa, wanapeleka nyumbani. Ni imani yao na si wahukumu, lakini ndio usilete kwetu, tutagongana. Ndio unakuta unashindana na baba kwa kiroho, unashindana imani yako, unatoka kumsingi ya Yesu, kwa maana unamfanya baba wala imani, umuigishe imani kuliko mfuate kwa imani. Unataka yeye akufuate kwa ile unajua, na tukikuuliza unasema ulitosha social media. Mbegu zilizopandwa na adui usiku. Sifa kwa Yesu. Kuna mambo madogo yanaweza kukuvuruga mpaka unatoka kwa msingi ambao ni Yesu Kristo. Kuamini ni kitu kimoja, kuchunga ni kitu kingine, kuitumikia ni kitu kingine. Wakasema tung'oe hii magugu tutoe, kwa sababu inaharibu mbegu, inaharibu. Yesu akasema hapana, hiyo magugu ilipandwa na adui, kwa maana mtakapokuwa mnang'oa magugu mtang'oa na ngano ambayo itakaa. Kumbe acha magugu na ngano, lakini magugu itaenda wapi? Ndani ya moto. Ngano itaenda wapi? Ghalani.
Mm.
Hivi uko hapa, uko ngano wala uko magugu? Kwa mavuno utapelekwa wapi? Ile heshima nataka wewe magugu uende uwekwe na ngano. Magugu inaenda kwa moto, ngano inaenda kwa chumba ghalani, italiwa. Utakuliwaje wakati uko magugu? Magugu haina kitu, ni uchafu. Huwezi tafuta heshima wakati unaishi matendo ya dharau. Ili uheshimiwe, Inabidi uanze kutafuta heshima. Ili Yesu akutetee, inabidi umtetee. Anasema ukinisikilia haya mbele ya watu, ukiwa na hofu ya kuniongea mbele ya watu, na mimi nitakuwa na hofu ya kukuongea mbele ya Baba na malaika zake. Unaona unatoka chache mtu anakuuliza, na wewe ulikuwa kwa ile conference? Hey, hapana, nilikuwa tunapita. Unasikia ya kusema kama ulikuwa conference. Wewe sema nilikuwa. Yeye aongee tu. Akimaliza ongea, wewe mwage uende. Na kwa nini umpatie nafasi ya kuongea? Mimi hata watu wanaodharau Mungu siwapangi nafasi. Na katika imani yangu nimekataa, sijawahi enda kwa mjadala eti tu Waislamu wakae hapo. Mimi sifanyake mijadala. Nasema ukitaka kuamini amini, usipotaka kuamini wacha. Ndio kunichafua tu, tushirikiane bure bure. Shamba ni dunia. Mbegu njema ni wana wa Mungu. Mbegu mbaya ni wana wa shetani. Uko mbegu gani? Sifa kwa Yesu. Na mshangaa kijana mmoja anaitwa Daudi. Daudi kijana ambaye kuzaliwa yake na utata. Kama hivyo baba amesema ni hivyo. Ako porini. Anakaa porini lakini anasema mimi Daudi sitafia porini. Na muamini Mungu wa Israeli, na mheshimu Mungu wa Israeli, naweka misingi hata kama nimezaliwa vibaya. Daudi amesema kwa Zaburi zake za 55 anasema mama yangu alinichukua mimba katika dhambi. Iliongea mingi, kama ni basi jue, kama ni gesi sijue, lakini Daudi anasema mimi kwa dhambi ndio nilizaliwa. Lakini hata kama nimezaliwa kwa dhambi, sitabaki huko. Hata kwetu wanatambika, mimi sitatambika. Hata kwetu ni wachawi, sitaenda. Hata kwetu ni makahaba, mimi siendi. Nashika Yesu ili achange maisha yangu.
Amen.
Daudi akakaa hapo. Siku moja dubu alichomoka, Daudi akamrarua. Simba alichomoka, Daudi akamrarua. Na baba akabaki na historia Daudi dhaifu. Mama akabaki na historia Daudi dhaifu. Kumbe udhaifu wa Daudi umechukuliwa na msingi ya Yesu Kristo, akafanywa kuwa imara, mtu wa nguvu. Na siku moja baba akamwita Daudi, kijana njoo. Sema unajua kuna mtu anaitwa Goliathi huko. Hii sasa ni siku 40 anatukana, anapiga, anaua. Kamata kachakula pelekee ndugu zako. Daudi alienda vitani, si kupigana. Alienda kama mbeba chakula, nafaka ndogo. Na utafahamu kwamba familia ya Yese walikuwa familia maskini. Na Daudi alipoulizwa na Sauli, wewe ni mtoto wa nani? Akasema wa mtumishi wako Mbethlehemu Yese, mfugaji wa kondoo chache. Alijua maisha yao. Wewe unajua maisha yako, unajua udhaifu ya kwenu, na bado imani unaikataa. Nani atakusaidia? Mimi kwetu tumezaliwa watu 13. Wakakufa 8, tukakuwa 5. Unataka sema mimi ni mtu wa kucheza na imani? Kilichokula wale ndugu zangu hakitanikula. Kila mtu unatakiwa kuelewa kwetu huko nilikotokea, spirit gani iko huko. Ili huko ambako naenda wasije panda mbegu mbaya katika shamba ambayo imelimwa tayari na Bwana wangu. Na alienda akafika huko na kachakula kadogo. Na Daudi akatambua kitu cha kwanza. Kuna mtu alitokea huko jitu kabisa, akaongea, enyi Waisraeli, ikiwa kati yenu kuna mwanaume ainuke apigane na mimi, akiniua tunawatumikia, tukimuua mnatutumikia. Acha vita kusumbua watu, chagueni mwanaume. Akakosekana mwanaume kati ya wanaume wote, wakaenda. Daudi akasema, ndio hivi, mbona mlikuwa mnakula? Mlishaenda wanakuwa wote mandaki, mashini. Kwa maana walitegemea nguvu zao. Wao wataja farasi, wao wataja silaha, lakini sisi tunalitaja jina la Yesu Kristo.
Amen.
Daudi akasema mzinduke kule niwaulize swali. Daudi akauliza, sasa aise hivi huyu mwanaume akiongea nyinyi wote hamsikia aibu anatukana Mungu wetu? Hamsikia aibu inatukana imani yetu? Sauli mfalme wetu anatukanwa na bado mnakula, mnaleta gharama. Shetani akiingia kwa maisha yako anaongeza gharama.
Amen.
Shetani anaongeza. Sasa hivi mimi niko hapa, hata nilikuwa naongea na ndugu mmoja jana usiku, tuliongea kwa point, nikamwambia mtu kupata hata bidii ya kwenda ba ni kwa sababu anajua jina ya pombe. Sasa hivi nikienda ba nalomba pombe gani? Si nipe pombe. Nipeni pombe gani?
Wanao watashangaa na huyu mgeni. Unaona wewe unaenda kwa fundi kwa maana unajua hata jina. Unaongeza nini? Gharama. Wacha kuongezea maisha yako gharama. Wanakula siku 40, vita iko hapo hapo, adui iko baba. Wanakulaka, serikali na feli inaanguka, miradi ya serikali inaanguka, miradi ya barabara inaanguka, eti tunasapoti majeshi ili wapige vita. Vita haiko na gharama iko. Kumbuka maisha ni gharama. Sema bando. Sema bando. Bando. Na maisha ni bando. Ukinunua bando Safaricom ya 100 wanakupatia 7 days. Utumie wala usitumie, siku 7 ikienea inaenda. Wewe ujue wewe ni bando, wamesha kuactivate tayari. Siku zikifika una expire. Kumbuka kufanya bidii kabla u expire. Tumie ile bando vizuri. Maisha yetu ni bando, inaweza chukuliwa muda wake ukienea. Wacha kuongeza gharama isiyo ya msingi kwa maisha yako. Fanya vitu muhimu ili baada yako usidharauliwe. Ndio maana Yesu alisema Petero utaanguka, lakini uwe tayari kuinuka na kuimarisha wengine. Sijakulaumu maana ulianguka, kwa maana hata maskari wako mstari wa mbele vitani ndio wanashikwa na marisasi. Wewe uko nyuma, usijivune kwamba una akili, una akili. Lakini hii mstari laini ya kwanza na ya pili na ya tatu ikipita, wewe ndio utakuwa wapi? Na wewe utashikwa na marisasi. Kwa hiyo jipange. Kile ambacho uliona kwa adui ndio kinaweza kufika kwako. Muhammad anasema kwa Qur'ani yake surati 1019 kwamba mkifanya kosa moja na mtu na yeye akanyolewa, usisubiri kwanza, weka sabuni kwa kichwa, kwa maana ukimaliza kumnyoa yeye watakunyoa na wewe. Ukitaka kujua adhabu ya dhambi, ujifunze kwa wale waliopigwa kuhusu hiyo dhambi walifanya. Usisubiri ujue kama na wewe pale utapita. Ujue kama nimeshaongea.
Amen.
Nimeongea baba.
Umeongea.
Asante. Sifa kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na Daudi akasema sasa mfalme amesema nini? Atakayemuua nini atapewa? Atajulikanaje namna gani? Wakasema kitu cha kwanza anapewa binti wa mfalme. Kumbe kupata binti wa mfalme ni kumuua Goliati. Usiamini kuwa na familia yenye amani na mjaangusha Goliati. Usiamini kuwa na uzazi wa amani na mjaangusha Goliati. Kwa maana kupata familia amani ni kisha Goliati kuanguka.
Amen.
Kitu cha pili hawatalipa kodi. Kitu cha tatu watakula na mfalme. Daudi akasema inatosha, mimi mtu niko porini nakula na mfalme. Basi mpane tangazo haraka kwamba mtu amefanya nini. Sikiliza, ndugu za Daudi wakamwikia wakasema, tunajua kiburi chako. Ni vigumu watu wakuelewe. Tunajua wewe umekuja kwa wale kondoo wachache, umewaachia nani? Na kwa nini uko hapa kuchunguza vita? Akasema, ndugu zangu, nikiwasikia watanipunguzia mwendo. Akageukia maskari wengine, mnifikishie habari kwa mfalme. Mfalme akikaa, habari inakuja, mtu amepatikana. Baba yake Yese akiwa nyumbani anakaa anafuatilia redio, anasikia kuna mtu amepatikana, atapigana na nani? Na Goliati. Jina yake Yese, Daudi mtoto wa Yese. Mara moja Yese anasema mkono ukuta, anasema, hey! Daudi unaniua, unaniua. Mainjinia wa vita wanashindwa, wewe hata watu wakutishe kwamba imani hauiweze. Hatuweze imani kwa nguvu, tunaweza imani kwa sababu tunayashinda mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Amina. Haleluya. Haleluya. Wanasema hautaweza msichana mdogo, hautaweza kijana mdogo. Kwa nini usiweze? Hakuna kitu mtu atakupa sapoti katika imani yako. Sapoti ya kwanza utaipata ni wewe mwenyewe. Mama anasema katoto nilikazaa mu vitu vitu kananilisha. Yesu amesikia habari, vijana wakuu wanamwambia, baba, tulisema kijana wako mkorofi, ye huyo sasa. Na habari imeenda kwa Wafilistini, amepatikana mtu. Wafilistini wanaanza mazoezi ya kufanya nini? Ya kupigana na mtu wasimfahamu. Na Daudi yuko tunashandoromo sakayaba uliokuwa na simba ya tutamshinda shetani kwa maneno ya ushuhuda yetu na kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Ukiumwa tumbo ikipona, ukumbusha ni ushuhuda. Mungu uliniponyaka tumbo, ponya na kichwa. Uliniponya kichwa, ponya kansa. Uliniponya kansa, ponya na diabetes. Wewe ile kitu Mungu anafanya pale kuchukulia poa. Kile anachofanya anaongeza ushuhuda katika kitabu yako ya kumbukumbu. Akasema sina mambo mengi, hivi niko tu vizuri kwa Mungu, niko kwa Yesu na mwinue Mungu wa Israeli. Hai. Unafeli kwa nini? Unapenda ufanye vitu upate sifa. Lakini ukifanya vitu Mungu apate sifa,
Amen.
Sifa kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na kuliko kucha sasa wanakuja kwa shamba la vita. Na Sauli anaangalia Daudi akienda, anajiuliza, ise wewe Abneri njoo come. Iko Samuel wa kwanza 17:55. Anasema ule kijana ni mtoto. Kwa maana tumemtuma vitani, sisi mwenyewe nimesahau kumuuliza ni mtoto wa nani? Abneri anasema bwana wangu nisamehe, hata mimi simfahamu. Ni kijana tu wa hiari, moyo mwema, lakini na mimi sifahamu. Maana Sauli alisema mbona tunarusha mtoto wa watu? Hii watu wa kimataifa wanasema tulimtia mtoto kidogo kwa vita. Wakamwita, wewe njoo, njoo. Kama sisi tunakosa kukufahamu, wewe ni mtoto wa nani? Utueleze. Wewe baba yako ni nani? Oh, unaona ule papa ule kwa ile nyumba pale, ule baba. Njoo, yeye ndio jina yake nani? Kabla hujakuwa na uhakika ya kumtaja baba yako mahala popote, hutakuwaka na jina. Mimi kuna wainjilisti wangu wawili washawahi toroka church, wanaenda Kampala, wana crusade huko, vijana wana mambo yao, wana moto moto, fire power power. Kufika huko, yule bishop alikuwa na hekima sana, akasema kabla niwapokee, nipeni ushuhuda wa baba yenu wa kiroho, nipeni barua yake ile yote ikikosekana, nipeni namba ya simu. Mmoja akaenda chooni, baba tusamee, tumetoroka hatukuaga. Wanasema wewe tu ukisema tunahubiri.
Amen.
Baba unaweza mtoroka, ni mlango utakuta inafunga. Kama mimi nimekuja hapa Kenya, nimeletewa na baba ndio ameingiza kwa mlango hapo. Ukishaingia ndani ya nyumba kuna malango madogo madogo, lakini haiwezi kukusaidia kwa sababu mlango mkubwa ndio lazima ufunge. Hata milango za chumba muda mwingine tunaziacha wazi kwa maana kuna mlango mkuu. Sasa baba anaanza kufungulia mlango wa marafiki. Ukichukulia marafiki wa baba kwa marafiki yako bora zaidi kuliko baba mwenye nao, waona umia, kwa maana baba na marafiki zake na anajua udhaifu yao ambayo hajakwambia huyu mtoto kama huyu rafiki yangu udhaifu yake ni kutaka wanawake, huyu udhaifu yake anaenda kwa waganga. Ni rafiki wa baba, si rafiki yako. Acheni kujiweza marafiki ya dadi, marafiki zako. Yeye anawajua, mwachie marafiki zake na yeye ubakie naye kama baba. Hapo niongee.
Hata ungerudia hiyo.
Yes. Dadi anapopokea rafiki yake, yeye ndio anajua rafiki yake. Udhaifu ya rafiki yake yeye anafanya nini? Lakini hata kwambia wewe mtoto wake. Afu ukimfanya rafiki wa dadi, unamtosha kwa dadi, unamfanya rafiki yako, unaumia. Kwa maana udhaifu ya huyo rafiki wa dadi wewe hauijue. Ni yeye anajua na ameichuka kama mtu mzima. Kwa hiyo marafiki wa baba waachieni baba marafiki, wewe ubaki na baba. Ukitaka service ya rafiki wa baba pitia kwa nani? Kwa baba. Ni mlango mkubwa. Hey, mimi nimeingia hapa na kuta kuna ushers, kuna waimbaji. Askofu Mika siko tena pamoja na baba, mimi nakuwa na ushers. Nakuwa na waimbaji. Tunaanza ongea ongea. Nikitaka rudi utanirudisha. Si utanikwamisha.
Wapi?
Kwa maana wewe
Ulishachafua.
Nishachafua hiyo mlango. Kwa hiyo hapana kudharau aliyekukutanisha na mtu juu ya mtu aliyekutana naye. Hata ametoka Nigeria na vale hizo kanzu kubwa kubwa, anatoka Ghana, anatoka Amerika, bado ni rafiki wa nani? Abaki kama rafiki baba, abaki kama nani? Ai, huyu ni kijana wa nani? Baba yake nani? Kama mimi ni mtoto wa Yesu, babangu ni maskini, lakini niko na ushuhuda. Usione maskini ya baba, fuata kwanza ushuhuda yangu mfano. Ukibakia kwa misingi ya familia, unaona hapa iko navunja madhabahu ya familia. Nimezaliwa vibaya, mkijua nimezaliwa na kahaba. Israeli haikubali aliyezaliwa na kahaba, ndio maana walifukuza Gileadi. Wa Yefta. Yefta amezaliwa na mwanamke kahaba. Waamuzi 11 walimfukuza katika familia, kwa maana Israeli ilikuwa haikubali mtoto wa kahaba.
Ndio maana kulikuwa hata shida, ilitakiwa malaika aweke amri kwa Yusufu, Mathayo 1:19, umkamate Mariamu kabla mimba ionekane, akizaliwa hajulikane baba yake, atakufa na mawe. Ilibidi mbingu zilete ndoto kwa Yusufu, kamata mimba iko ndani ya Roho Mtakatifu, hata kama ya Roho Mtakatifu asingoe na uwawa, ikijulikana hana baba atakufa. Kamata wewe Yusufu, kamata. Yusufu amemkamata Mariamu bila kujuana naye mpaka Yesu azaliwe, kwa maana alijua hii inabebeshwa mzigo ya Yesu. Wewe hata mzigo ni mzito, kama ni ya Yesu beba. Wewe ujiulize, uko na mke mnakaa kitanda moja, nyumba moja, mchangii kitanda, watu wazima mnamsikiaje? Na unatakiwa uuze vitu ya maternity. Inafaa aende kule azaliwe kwa mikono yako na apate jina yako na wewe lugha yako, lakini unajua sio wako kwa sababu tu ni benai, ni vya Mungu. Wanakamata mambo ya imani simple. Muulize Yusufu maumivu alikuwa nayo. Anataka mke, niende kwa kahaba, niende kwa nani? Ndachafua tena agano. Baba nihurumie, takasa macho yangu na damu ya Yesu. Mke wangu twende. My love. Wakiwa mbele ya watu sweet honey, wakiwa nyumbani kila mtu anavaa kiake huko, wananyoka sababu Bwana tupe nafasi, azaliwe mapema tunachelewa. Kuchunga agano ni mzigo, kuchunga agano ni gharama. Kuishi na kwa msingi ya Yesu ni kuitika gharama. Paulo anasema nimepiga vita vyema, imani nimeilinda, mwendo nimemaliza, nimewekewa taji, sio mimi peke yangu, na wale watakaoshinda. Huwezi piga vita na una adui unapigana naye. Tunapigana mapepo, tunapigana na majini, madhabahu ya wazee wetu, wanaenda kwa waganga, uchawi ya familia zetu, chuki ya familia zetu, tunapigana, lakini hatutashindwa kwa sababu tutalinda imani. Imani tunapoilinda tutadumu kwa misingi ya wokovu. Sasa niko na ushuhuda yangu. Eleza. Mimi nilishakaua simba. Mfalme akasema, sema tena. Sasa hauna habari. Simba alikuja. Mfalme akasema, ilikuwa aje? Sasa alitafuta kula kondoo. Dubu akakuja. Mfalme akasema hiyo inatosha, wewe. Hatuna haja kujua degree, masters, tunaja kusikia ushuhuda. Teolojia umesoma, wewe ni mtu mzuri. Hatuna haja na hiyo. Tunahitaji unaimba sana, hatubangaikia hiyo. Tunahitaji wewe mhubiri mzuri, tunahitaji. Unajua nishawahi kupokea mtu kanisani na kushtuka anaanza kuinterpret ndoto za washirika kanisani. Mimi nasema wewe umetoka Kinshasa umekuja Bukavu kwa ajili yangu. Ulipata namba za hao uanze kuwapatia tafsiri ya ndoto namna? Ni mhubiri mzuri lakini ameshaharibu nini? Daudi alikuwa amechunga nini? Mahala pote utapita kachunga nini? Kwa maana ushuhuda inabaki yake inaongea hata after way. Na kusudi watu wakukumbuke, unaandika nini kwa mioyo yao? Kuwa mtu mzuri, ukiandika vitu vizuri kwa mioyo ya wengine, ili utakapokuwa hauko kumbukumbu yako kuwe nzuri. Ukiandika vitu vibaya kwa mtu, wakikukumbuka wanakumbuka vitu vibaya. Kuwa mtu mzuri. Narudi, kuwa mtu na uandike mazuri kwa mioyo ya wanani? Ya watu. Wakikukumbuka watakumbuka nini? Na ukifanya mabaya watakumbuka nini? Kwa hiyo unafanya choice wewe mwenyewe, watakuwa nakukumbukia kwa nini. Sasa mfalme akavua mavazi yake akamuvika. Pale mfalme anatabiri kwamba mimi yangu kuisha, mwenyewe na ushuhuda ndio anatakiwa kutawala. Anakamata silaha anamupa, upanga anamupa, viatu anamupa. Sasa angalia mtu wa miaka 16 na kupanda na baba mzima kama Sauli, na maandiko inasema Sauli alikuwa na mabega marefu, alikuwa mtu mjitu wapi na wapi. Hata kama ni vile vinavyotuenea tunavivaanga hivyo ili kesho tuvale vinavyotuenea. Ndio maana usibaki na historia kwamba nilionaka navaa mavazi sio safi, ili nabaki historia. Wewe acha nivae inavyonienea leo, juu wakati imefika.
Amen.
Ameshabadilisha mambo. Ameshabadilisha historia. Mimi si yule wa jana, leo mambo yangu ni mapya. Haleluya. Na nikibadilika usinikumbushe. Wacha kunionyesha ile picha ya 2001, 2019, wacha kunionyesha hiyo. Wewe weka tu vizuri. Siku utaipasua, ni siku utanikuta kwenye Range Rover. Ni siku utanikuta nikihubiri Injili. Ni siku utanikuta kwa ndoa. Ni siku utanikuta mbele za Yesu Kristo nikikula meza moja naye. Kaza imani wapendwa. Baada ya hii ziki na taabu kuna ushuhuda. Baada ya hii ziki na taabu tunaandaliwa mema. Na sijaamini, Daudi anasema sijaona mwenye haki Ameachwa ama watoto wake wakiomba mkate bara. Sijaona, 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 sijaona. Wakati wote ulishakaona, tuelezee. Mimi sijaona, naamini maandiko. Daudi anasema mimi sijaona mwenye haki ameachwa ama watoto wake wakiomba mkate barabarani. Ni kusema ukiamini hautaachwa na watoto wako hawatakuwa ombaomba. Nimekataa kama mtu wa Mungu kwa familia yako watoto wako wasio ombaomba katika jina la Yesu. Nimekataa kama mtu wa Mungu kwa hii madhabahu binti wako wasibakwe katika jina la Yesu. Nimekataa kwa hii madhabahu usifishe mume wala mke katika jina la Yesu. Nimekataa kwa hii madhabahu usigonjeke magonjwa ya aibu katika jina la Yesu. Nimesema kwa hii madhabahu, madhabahu ya kichawi iliyojengwa juu yako wakaweka sadaka, nimeiteketeza kwa Mungu wa Eliya, kwa moto ya Mungu wa Eliya katika uwe huru. Sema nimefunguliwa katika jina. Ukiamini iwe yako.
Amen.
Amini. Daudi akaja, lakini akasema, mfalme bwana wangu, nashukuru unabii nimeshavaa mwili, nimeshakuwa mfalme, lakini kwa heshima yako mfalme, niviache nivale vile vyangu. Na alirudi anavaa zile pochi zake, alivaa kale kamkoba, mlikuwa mawe tano mtoka kwa mto Kidroni, aliweka ndani, alikuwa na komeo, akana fimbo yake, akakuja. Nataka nikupe ufunuo hapa. Alipokuja Goliathi akamwona. Kwa Bible yetu ya French inasema tu viens contre moi avec des bâtons, yaani unanijia na mafimbo. Daudi hakuona fimbo, Goliathi hakuona fimbo ya Daudi, lakini aliona fimbo ya simba wa kabila la Yuda kwa mkono wa Daudi. Akaona fimbo ngapi? Ya Yesu na yeye ya nani? Lakini waliokuwa kwa vita hawakuona. Watu wote hawawezi ona sawa na wewe. Wewe uone vizuri vita yako ili uweze kupigana. Ukitaka mimi nione nikueleze, nitakueleza makosa. Kukakuwa vita ya miungu. Goliathi akaelewa, ili niweze Daudi hivi amekuja kupigana na mimi, ana uhakika fulani, nianze leta matambiko. Akatambikia hiyo, wahubiri wachache wataongea hiyo. Akasema, nimekulaani na nyama yako nimeitoa kwa ndege. Ndege kwa historia hiyo mtakumbuka hata mtu wa Farao alifungwa jela alipata ndoto ya ndege wanakula mikate, kunguru wanakula mikate kwa ungo kwa kichwa. Yusufu akasema wewe utafanya nini? Utakufa. Yaani alipeana Daudi kwa roho ya mauti. Kuna watu ni mafundi kukupeana kwa roho ya mauti. Sio kila mauti ni ya Mungu. Watu wanaweza kukutengenezea mauti na wanakupea. Na Goliati akatengeneza mauti akaipea nani? Daudi. Daudi alipoelewa akasema sio vita tena ya mpanga, sio vita ya silaha, inakuwa ni vita ya matambikio. Akasema nimekujia kwa jina la Mungu wa Israeli. Haleluya, haleluya. Adui akiinuka, kimbia kwa Yesu. Adui akikushambulia, rudi kwa imani, kwa maana kwa imani yetu ndani ya Yesu ndio tunaweza faulu kumwangusha adui.